Wasafiri kutoka mjini Hola na maeneo mengine ya kaunti ya Tana River sasa wanakabiliwa na ongezeko la gharama za usafiri kufuatia kupandishwa kwa nauli na wahudumu wa sekta ya uchukuzi. Hatua hiyo inajiri baada ya mamlaka kudhibiti kawi nchini EPRA kutangaza ongezeko la bei ya petroli na dizeli kwa shilingi 28 na 40 mtawalia katika mapitio yake ya hivi punde ya tarehe 14 mwezi Aprili.
Fea itabidi ipande kwa kiwango ambacho tunaweza kujisaidia nacho, angalau kila mmoja anaweza kufika pale mahali ambako anatarajia. Fea ya Minjila zamani ilikuwa ni shilingi 500, lakini kwa sasa itakuwa ni 600. Fea ya Malindi ambayo ilikuwa zamani ni shilingi 1000, kwa sasa itapanda itakuwa shilingi 1200. Kuanzia jana, leo, kesho na kuendelea, hali ya fea itakuwa ni hiyo mpaka pale hadi mafuta itakaposhuka bei.
Katika sekta ya bodaboda, wakazi mijini pia wanatarajiwa kulipa zaidi ya kiwango cha kawaida, hali inayoongeza mzigo kwa wananchi wanaotegemea usafiri huo kila siku.
Tana River County, sekta ambayo inashikilia uchumi kwa kiasi kikubwa ni bodaboda. Bodaboda wanahudumia familia nyingi, zaidi ya nusu ya wakazi wa Tana River wanategemea bwana bodaboda kwa njia moja ama nyingine. Sasa kwa ongezeko la mafuta pia linaleta changamoto, kwa sababu ile kidogo unapata inabidi ubalance mafuta, maana sasa hii lita ni 200 na kazi pia hakuna. Kwa sababu ya changamoto hiyo, mimi nikishauriana na viongozi wengine, town service within Hola town itakuwa ni shilingi 100 ili kwa ajili ya kusustain, maana zile 50 kwa hatua mrefu unakuta mafuta yataisha na asiweze kuregesha kuweka mafuta mengine.
Wahudumu katika sekta ya uchukuzi wanasema tayari wanahisi shinikizo ya gharama za uendeshaji kupanda, wakilalamikia hali ngumu ya kiuchumi inayozidi kujitokeza chini ya siku moja tangu ongezeko hilo lianze kutekelezwa.
Hii ishu ya mafuta kwanza by the way imetutatiza kwa sababu imewakoroga hata hao abiria wenyewe, maana hata hawakuji tena stage, kazi imeenda chini kwa sababu sasa mtu anaona hakuna faida ya kusafiri. Unaona, wengine wanakuja stage wanauliza bei, akiambiwa bei iko juu anaghairi safari, anarudi zake nyumbani. Sasa unakuta kuna challenge kwa hao madereva, hawapati ile pesa wanaofaa kupata. Kwa hivyo kama ingewezekana hii serikali waangalie vizuri hii ishu ya mafuta, ikiteremka mwananchi yule wa kawaida atasurvive vizuri, dereva naye riziki yake atapata na kazi itaendelea.
Abiria wanalalamika. Sasa hivi tumetoa gari moja tu hapa, abiria wengine wamekaa tu pale hawana pesa. Hata kwa wengine sasa mafuta imekosekana, magari zimepark tu. Sasa hii kama uko na baiskeli, tafuta baiskeli yako, tengeneza uingie nao road, kwa sababu mafuta inakosekana, mara inapandishwa, mara hakuna.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.